إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Muhammad ibn Wasi' al-Azdi radhiyallahu ta'ala anhu warda. Tunamalizia sira ya Bwana Muhammad ibn Wasi' al-Azdi at-tabi'i al-jalil radhiyallahu ta'ala anhu, na tulisimama safha ya 254 faqara ya mwisho. Qala al-Imam rahimahullah, wa qad balagha Muhammad ibn Wasi' min at-tuqa. Tulitaja katika khairati za Bwana Muhammad ibn Wasi' na uchaji wake na zuhudi yake, na bado anamalizia Sheikh kwa kusema katika zuhud na khair ni nyingi kabisa. Wa min at-tuqa, na katika uchaji ambao amefikia Muhammad ibn Wasi', walwara'i na zuhud. Alwara' ni zuhud, mablaghan adhima, alifikia daraja kubwa. Waqad balagha Muhammad ibn Wasi', na alifikia Muhammad ibn Wasi' al-Azdi min at-tuqa, katika uchaji wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, walwara'i, na katika az-zuhud, kuipa mgongo dunia, mablaghan adhima, alifikia daraja ya juu kabisa. Waruyat lahu fi dhalika akhbarun kathira, na zimepokelewa katika historia yake habari nyingi ya vitendo vyake na nyendo zake alizokuwa nazo Bwana Muhammad. Min dhalika, katika habari zilizopokewa, annahu ru'iya fi suqi, alionekana sokoni siku moja, wa huwa ya'ridhu lilbai'i himaran lahu, anamtangazia bei punda wake, anamuuza punda wake. Fasalahu rajulun, kijana mmoja akamuuliza, atardahu li ayuha sheikh, je, huyu unaridhia awe ni wangu ewe sheikh? Yani unaniuzia, unaridhia kwamba huyu ni wangu? Masuala ya kuridhia sivyo hivyo, mimi nauza tu. Qala, akamwambia, lau radhituhu, lakini laiti ningekuwa namridhia huyo, linafsi, kwa nafsi yangu mimi, mabi'tuhu, nisingemuuza. Kama ningekuwa mimi namridhia kwa nafsi yangu mimi nisingemuuza. Kwa mimi namuuza kama nauza tu biashara, sio kwamba naridhia iwe ni wako nafsi, kwenye nafsi yako wewe. Kama kwamba anastadili na kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, madha qala an-nabi alayhi, afwan, la yu'minu ahadukum, na'am, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Haiwezi kukamilia imani ya mmoja mpaka ampendelee mwenziwe kama anachokipendelea yeye. Sasa alipoulizwa, je, unapendelea huyu punda awe ni wangu mimi? Akamwambia, kama napendelea basi ningependelea kuwa kwenye nafsi yangu mimi. Mimi nauza tu, sio kwamba napendelea auze tena kulala.
Wewe angalia biashara unanunua basi. Lakini akamwambia lau radhituhu, laiti ningekuwa namridhia li nafsi, kwenye nafsi yangu, ningekuwa mimi mwenyewe namkubali kwenye nafsi yangu, mabi'tuhu, nisingemuuza. Kwa hiyo mimi nauza kama biashara. Masuala kwamba naridhia awe kwenye nafsi yako, la. Waqad asha Muhammad ibn Wasi'i hayatahu, na aliishi bwana Muhammad maisha yake kulliha yote, fi wajalin min dhunubihi, akiwa na uoga wa kuogopa madhambi. Haya maisha ya mtu, asijiaminishe, lazima aishi bil khawf waraja, awe na hofu na matarajio, lakini asiwe mtu kama hajali hivi. Maisha yake yote yalikuwa na wajal, walwajal huwa alkhawf walqalaq, alikuwa na uoga na dhunub na madhambi. Amuomba Allahu tabaraka wa taala asiwe na dhunub. Lakini si hivyo tu, wa ishfaqin min al-ardhi ala rabbih, na alikuwa pia miongoni mwa hadhari zake, ishfaq ni hadhar, ana hadhari na kukutana na Mola wake jalla wa ala akiwa na dhunub. Alhadhar alishqaq min al-ardhi ala rabbih, hadhar kujitokeza mbele ya Allah au kufanya madhambi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni masala muhimu kabisa, yani kila mtu anatakiwa aangalie kwa nafsi yake. Safari tunayokwenda ni kubwa sana, lazima mtu asijiamini, ajitahidi kwa juhudi zote kujisafisha kwa kadiri ya haki, yani ya uwezo wake. Taqullaha mastata'tum, muogopeni Allah tabaraka wa taala kwa kadiri ya uwezo wenu, lakini usiwe ni mtu unayejionyesha hujali kwamba wewe uko sawa tu. La, hakuna aliyeko sawa, lazima mtu aogope dhunub, awe na raja lillahi tabaraka wa taala, huwa yaghfiru dhunub, lakini pia ajue Allah tabaraka wa taala shadidi liqab, ni mkali wa mateso. Qala fakana idha qila lahu, basi ikawa mara nyingine anapoambiwa kaifa asbahta ya aba Abdillah, umeamkaje ewe Abu Abdillah? Anaulizwa kaifa asbahta, ukoje? Basi ajaba qailan, alikuwa anajibu jawabu yake asbahtu qariban ajali, nimeamka ajali yangu ikiwa ipo karibu. Yani masuala ya muhasaba, yani mtu anajihesabu mapema, anajipeleka kwa Allahu tabaraka wa taala mapema. Yani masala ya kukumbuka, yaqulu Allahu tabaraka wa taala inna akhlasnahum bikhalisa, inna akhlasnahum bikhalisa, mal khalisa dhikra dar, tuliwateua kwa sifa maalumu hawa al-anbiya, baada ya kutajwa mitume, na sifa maalumu iliyowafanya wateuliwe dhikra dar ni kukumbuka maisha ya akhira. Vovote utakavyokuwa kwa akhira ni lazim, lazim ufe vovote utakavyokufa, basi lazim kiyama kikufike, ama iwe ni qiyama alfardiya au jamaia au qiyamatul kubra. Almuhim, vovote vile kuondoka ni lazim. Sasa kujitayarisha ni jambo la wajibu, kujitayarisha ni jambo la wajibu, kwa sababu si bahati mbaya kuondoka, ni kitu lazim hakiki. Asbahtu, alikuwa najibu nimeamka, qariban ajali, nikiwa karibu na kuondoka kwangu, baidan amali, nikiwa na matamanio yaliyokuwa mbali kabisa. Matamanio yako mbali, amali tarajio yapo. Mtu anataraji akbaru akbar akbar, ajua kwamba yupo tu, lakini sayian amali, nikiwa na vitendo si vizuri, yani nimeamka vitendo vyangu sio vizuri. Na hii haonyeshi kwamba alikuwa shaqiyun, la, bali ni mtu kujionyesha kwamba ni dhalili inda Allah subhanahu wa ta'ala. Mola jalla wa ala akikuhesabu basi lazima utakutwa na makosa mengi kabisa. Sasa kwa itirafu mapema Allah subhanahu wa ta'ala, inni adhnabtu dhanban kathiran au kabiran, fi riwaya faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Wa min qawli Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu, Allahumma inni adhnabtu dhanban kabira kathira, ma dhanbuhu?
Allahu a'lam. Lakini hutakiwi ujionye kwamba wewe mimi niko sawa tu, sina makosa. Na kwa tabia hii ndio tumekata mtindo wa kufanya istighfar na adhkar. Ni makosa. Fastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Mkifanya msamaha Mola wenu atakusameheni. Hamtaki kusamehewa? Nataka. Yursili samaa alaykum midrara, atakuleteni mvua, hamna mvua. Yumdidukum bi amwalin wa banin, watoto mali. Waj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Sasa masala haya ni kujihesabu kila wakati, na mtu akajua kwamba hakuna aliyesalimika na makosa. Kwa hiyo naatarafu kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili yakusamehe. Sayi'an amali, nikiwa na vitendo vibaya. Fa idha raa shay'an min ad-dahshati, basi akiona kitu cha mshangao, yabda'u, ambacho yabdu, ambacho kinadhihiri, ala malamihi saili. Yani mtu siku zote anapokuuliza ukamjibu jawabu unazozijua wewe, anashangaa. Mathulu kama yeye anaulizwa umeamka vipi, anasema nimeamka kadha kadha, na nimeamka nilikuwa na vitendo vibaya. Lazima muulizaji ashangae, umeamka vipi wewe? Sasa alikuwa shekhe akimkuta mtu aliyemuuliza baada ya kumjibu jawabu hizo, anaona kuna alama ya kumshangaa, kama hakuridhika, kama yataajabu, ilikuwaje anajibu jawabu hili? Madha qala shekh? Yaqulu fa idha raa shay'an, akiona kitu chochote, min ad-dahshati, katika jambo la mshangao, yabdu, linadhihiri na linaonekana, ala malamihi sailihi, kwenye alama za uso wa muulizaji. Akiona kuna alama zinazodhihiri kwenye uso wake za kwamba yule mtu anamshangaa, qala, basi alikuwa humuongezea kumjibu, ma dhannukum birajulin, kwani nyinyi mnadhani vipi kwa mtu yaqta'u ila al-akhirah, ambaye anapiga safari ya kuelekea akhira, kula yaumin marhala, kila siku safari yake. Mimi najibu hivyo kwamba safari yangu hii mimi sijatulia mpaka akhira. Na misdaquhu qawlu nabii sallallahu alayhi wa sallam, mali walidunya, mali walidunya illa karahilin istadalla tahta shajaratin thumma raha wa taraka, au kama qala alayhi salatu wasalam. Mtume alikuwa anasema mimi na dunia wapi na wapi, isipokuwa ni kama mtu anayesafiri tu akakuta kivuli cha mti akapumzika kidogo, kisha akakiacha kivuli akaondoka. Mathalu fi dunia. Kuna shekhe anasema kwamba nyinyi mnadhani vipi birajulin yaqta'u marhalatan, kwa mtu anayekata safari ila al-akhirah, ya kuelekea akhira, kila yaumin, kila siku. Na kila mmoja ajue hivi kwamba kila siku unasogea, kila siku unasogea, kila siku unasogea kuelekea akhira, na hakuna mtu anayerudi nyuma, hakuna kahkari. Lazima kila mtu anatembea mbele tu mpaka wakati wa ajali wake. Sasa mtu anatakiwa afanye muhasaba mapema, ajiandae mapema kwamba leo umepiga hatua, kesho umepiga hatua, kesho umepiga hatua, kesho umepiga hatua, ila Allah, ila Allah, ila al-maut, mpaka kufa. Hakuna mtu atakayerudi nyuma abadan abadan. Sasa hizi zote zilikuwa ni njia za muhasaba, kama shekhe anajihesabu inda Allah tabaraka wa taala. Qala walamma marida Muhammadun ibn Wasi', na alipopata ugonjwa maradha almaut, ugonjwa wa kufa sasa, takathara nnasu, walizidi watu ala iyadihi, kumdaukia. Watu walimiminika sana kumdaukia, hatta ghadda manziluhu, mpaka ikajaa nyumba yake. Ghadda manake ni kubinyika, mpaka nyumba ikajaa. Sasa watu tele, wengine wamekaa, wengine wamesimama, kama hospitali vile masala. Shekhe anauma. Walamma maridha Muhammad ibn Wasi' al-Azdi, wakati alipoumwa maradha al-maut, maradhi ya kufa, takathara an-nasu, waliongezeka watu, ala iyadihi, walizidi katika kumdaukia, hatta ghassa manziluhu, mpaka nyumba yake ikafora ikajaa, bidakhilina, kwa wanaoingia, alaihi, kwake, walkharijina, na wanaotoka wanaingia, wanatoka wanaingia, nyumba imejaa.
Walqaimina, na wanaosimama, fi manzilihi, walqaidin, na wakaa kitako. Kwa hivyo watu wamejaa, wale wanatoka, wale waingia, wale wamekaa, wamesimama, kijumba kotele kabisa. Famala bishiqihi, basi akainamisha upande wake, ala ahadin khawasihi, katika mmoja ya watu wake maalumu, akainama hivi kumnongoneza. Waqala, akamwambia, akhbirni, hebu niambie wewe, hawa watu unaowaona wote wanaingia wakitoka, akhbirni, nipe habari, ma yumni'uni anni, ni nani na kipi kitakachonisaidia mimi, ma yughni anni, kitu gani watakachonisaidia mimi, haulai, watu hawa, idha ukhidhna ghadan, tutakaposhikwa kesho, bin nawasi wal aqdam, kwa nywele za utosi na miguu. Kitu gani watakachonisaidia wote hawa wanaoingia? Wana msaada gani kwangu? Qalahu Allahu tabaraka wa taala, fayukhadhu bin nawasi wal aqdam, watu watashikwa kwenye nywele za utosi na miguu, aqdam, wapindwe hivi, kisha wapotezwe katika moto wa jahannam, iyadhan billah. Sasa shekhe anamuuliza mmoja katika khasatihi, akhbirni, hebu niambie, ma yughnini anni, kitu gani watakachonisaidia hawa, haula, watu hawa, idha ukhidhna ghadan, tutakaposhikwa kesho, bin nawasi, kwa nywele za utosi, wal aqdam, na tutakaposhikwa miguu tukatupwa motoni, kitu gani watanisaidia hawa? Wama yanfaunani, na kipi kitakachonifaa kwao, watanifalia nini? Idha ulqitu fi nnari, nitakapotupwa motoni. Thumma aqbala ala rabbih, kisha akamuelekea Mola wake jalla wa ala. Na tumfahamu Sheikh Muhammad hakatai watu kumdaukia wala watu kudaukiana. Almuhim watu wajue kwamba yule yuko pale na wao watakuwa pale. Lazima kuwe na maneno mazuri na ishara nzuri, wa dua wa nasiha ila maghairi dhalik, kama anavyoashiria al-Imamu Albani rahmatullah kwamba wanatakiwa waliopo karibu na mgonjwa basi wawe macho kabisa, waendelee kuvumilia na wajue kwamba hii ni qadha ya Allah subhanahu wa ta'ala, na waridhike na alicho nacho mgonjwa na mgonjwa mwenyewe. Na wanatakiwa waseme maneno mazuri, si maneno tena ya kulengalenga tu mbele ya mgonjwa. Almuhim, kinachomfaa mtu ni dua. Thumma aqbala ala rabbih, kisha akamwelekea Mola wake jalla wa ala. Waja'ala yaqulu, akawa anasema Bwana Muhammad, Allahumma, ewe Mola, inni astaghfiruka, mimi nakuomba msamaha wewe, min kulli maqamin, katika kila sehemu, sui mbaya, kumtuhu, niliyoishi, kila kisimamo kibaya nilichosimama, astaghfiruka Allah, nakuomba msamaha. Wa min kulli maq'adin, na katika kila kikao, suin kibaya, qa'adtuhu, nilichokaa, na kuomba istighfari ya Allah. Wa min kulli madkhalin, na kila sehemu niliyoingia, su mbaya, dakhaltuhu, niliyoingia, basi na kuomba msamaha. Wa min kulli makhrajin, na katika kila matokeo, su mabaya, kharajtuhu, niliyotoka, na kuomba msamaha Mola. Wa min kulli amalin sui, na katika kila kitendo kibaya, amiltuhu, nilichokifanya, astaghfiruka ya Allah, na kuomba msamaha. Wa min kulli qawlin su, na kila kauli mbaya, qultuhu, niliyozungumza, na kuomba msamaha, ay rabbi. Allahumma, akamaliza kusema, ewe Mola, inni astaghfiruka, mimi nakuomba msamaha, min dhalika kullihi, na yote hayo, yote hayo niliyoyataja, ighfir li, nisamehe. Faghfiru li, basi nisamehe hayo mimi, nisamehe yote hayo. Wa atubu laka minhu, na natubia kwako wewe Mola jalla wa ala kwa yote. Fatub alayya, basi nipokelee toba yangu. Wa ulqiya ilayka bisalam, na niingizwe kwako wewe kwa amani kabisa. Qabla an yakuna lizama, Kabla kupata mateso, naomba unisamehe. Thumma fadat ruhuhu, alipomaliza maneno hayo na roho yake ikatoka. Thumma fadat ruhuhu, kisha roho yake ikatoka. Muhammadu ibn Wasi'i al-Azdi radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Huu ulikuwa ni mwisho wa Bwana Muhammad, na tuingie kidogo kwa Bwana Umar ibn Abdul Aziz radhiyallahu ta'ala anhu wa ardahu. Umar ibn Abdul Aziz ni maarufu katika sira, anajulikana ni khalifa wa tano, na ahlul ilmi wamemuingiza katika nafasi hii kwa sababu vitendo vyake, nyendo zake, taratibu zake na utawala wake ulikaribiana na utawala wa makhalifa wanne. Kila kitu mushabaha, khasatan kwa Abu Bakar ni Siddiq wa Umar. Akaingizwa na yeye ni miongoni mwa khalifa watano Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ni mtoto wa Abdul Aziz ibn Marwan ibn al-Hakam ibn al-Hakam ibn Abi al-Asi ibn Umayya, watu wa nyumba kubwa eh? Na mama yake ni Mama Laila au Ummu Asim, alipewa kunia ya Ummu Asim, ni Mama Laila, mtoto wa Asim ibn Abi Bakr ibn Umar al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa hivyo ab wa um zote ni sehemu kubwa, ni watu wakubwa. Imepokelewa Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu katika riwaya ya Imam Tirmidhi, qala, alisema min waladi, katika kizazi changu, min waladi, katika kizazi changu, rajulun, utakuja mtu, fi wajhihi, kwenye uso wake, shujja, kutakuwa alama, kuna mpasuko, tamlaul arda adla, huyo kijana ataijaza ardhi uadilifu. Tamlaul arda adla, ataijaza ardhi mzima uadilifu. Fariwayatu lilimam Tirmidhi, kama neno ya Umar bin Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na ni kweli, wakana fi wajihi shujja, kwenye uso wake kijana huyu alikuwa na alama, amechanwa. Umar ibn Abdul Aziz alipigwa na mnyama, akamchana kwenye uso wake wakati ni ghulam, kijana mdogo. Faja'ala abuhu yamsahu dama, akawa na baba yake anamfuta damu mwanawe, wayaqul, na yeye akaongezea kusema, in kunta ushaj au ashajju bani Umayya, kama wewe ndiye aliyechorwa na kuumizwa katika Bani Umayya, innaka la sa'id, kwa hakika wewe ni mkubwa, wewe ni katika watu wakubwa, ni mtukufu wewe. Na alhamdulillah, maneno yote au tabiri zote hizi ni kweli, akapata utukufu Umar ibn Abdul Aziz. Tayib, tambihi tu, hichi alichokisema Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu ni masala ya taraji addu'a, na alichokisema baba mtoto Abdul Aziz ni dua. Kwa hiyo tujue kwamba mtoto kumuita jina ni dua na kumlea pia ni dua. Kwa hiyo maneno mazuri, matarajio mazuri yanatakiwa wakati wa kumlea mtoto. Mtoto huyu anakuja mkorofi sana huyu, haya si maneno mazuri, atakuwa mkorofi kweli. Mtoto huyu kadha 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 kadha, si vizuri. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala tawfiq. Allah atamjalia kadha, atakuwa kadha, Allah atakupa subira, Allah atakupa kadha kadha, masiwala ya dua. Min alismi, kuanzia jina ni dua. Majina mazuri ni dua.
Majina mabaya ni kuwaua watoto na waangamiza watoto, ni mujarabu kabisa. Sasa naam, ni watu wamejitahidi sana, lakini na matarajio yao na vitendo vyao vilikuwa vizuri kwa watoto zao. Wanamuomba Allahu tabaraka wa taala tawfiq. Sasa sisi ni tofauti kabisa, ni akali kumkuta mzee anatangaza mazuri au anatarajia mazuri kwa mtoto wake. Allahumma isipokuwa sibab, matusi na laana walqalaq, hadha la yajuz, haikubaliki katika sheria, ni khatir. Umar ibn Abdul Aziz, baba yake huyu Abdul Aziz alikuwa ni mtawala Masri wakati wa utawala wa kaka yake, na kwa bahati mzuri alifariki bado Umar ibn Abdul Aziz ni kijana, akachukuliwa na ami yake huyu Abdul Malik ibn Marwan, kisha akamuozesha mtoto wake Fatima, akamuozesha mtoto wake Fatima. Almuhim, ufupi wa historia ya bwana huyu Umar bin al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, katika usiku mmoja alitoka, wanasema ahlul ilmi ni lailat ash-shata, usiku ambao ulikuwa na baridi sana, watu wote wamo majumbani mwao wamelala, wamepumzika. Yeye akatoka katika mji wa Madina, akawa anatembea, anachunguza na kutafuta kuna nini ambacho pengine kitamhusu yeye. Anasema al-Imamu rahmatullah, ilikuwa ni lailatu shitaiya, ni usiku wa kiza wenye baridi, na mji wa Madina sakina ulikuwa na utulivu, na watu wote awa ila buyuti wa firashi, wameelekea katika majumba yao, wamelala kabisa kimya. Fakharaja Umar radhiyallahu ta'ala anhu ila turqati almadina, yeye akajitoa katika njia za Madina, yataassas, anatafuta tafuta baadhi ya majambo, la'allahu, malengo yake Umar alikuwa la'allahu, huenda pengine akamkuta jai'a, mtu mwenye njaa. Subhanallah, yani tukisoma historia za hawa khulafa usidhani kama wamepewa tu hizi nafasi, bali ni watu waliojitahidi kweli kweli. Yani mtu ni kiongozi, anatoka kwenda kuwatumikia watu, watu wengine wanaweza kuja kwako wewe, watu wengine hawaji, anawafuata yeye nyakati tofauti tofauti. Na hii ni kazi hata ya anbiya. Qala Allahu tabaraka wa taala, walaqad awhayna ila Nuh. Nuh alipopewa wahi Nuh alayhi salatu wasalam kwamba andhir qaumak. Madha qala Nuh alayhi salatu wasalam? Ya qaumi ibudullah ila akhir alaya. Da'awtuhum laylan wa nahara jiharan israran. Ili mradi watu ni tofauti tofauti, kila mtu ana hala yake na kila kijiji kina wakati wake na hali yake. Kwa hiyo Umar akatoka, jua kuna watu wengine hatopata habari zao, la'allahu yajid jai'a, huenda akamkuta mwenye njaa au maridhan au mgonjwa au maqhuran au ibni sabil, au akamkuta mtu ameshikwa hana pa kwenda. Kwa hivyo akawa anatafuta usiku, nitakuta kadhia gani? Anatafuta dhaul haja, wenye haja, wenye matatizo, wenye shida. Kama mchana hawaoni, usiku anaweza akaona. Kama mchana anadanganywa, usiku hadanganywi, ni mwenyewe anaona.
Na tutaona vitendo vya Umar huyu ibn Abdul Aziz, huwezi kuamini. Yaani unaweza ukauliza ni kweli hawa watu au kuna nyongeza? La, watu walikuwa wanaiona akhera ipo karibu sana. Kwa hivyo kutwishwa mzigo wa utawala na mzigo wa uongozi kwa wao ilikuwa ni mzigo mzito kuliko kitu chochote kile, na walikuwa wanatathmini kwamba kila kitu nitaulizwa mimi, aliye na njaa nitaulizwa mimi, aliyeshiba nitaulizwa mimi, aliye nini nitaulizwa mimi, kila kitu lazima ataulizwa rais. Qalahu nabi sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kullukum ra' wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote ni wachunga na lazima kila mmoja aulizwe alichokichunga, tena mwenye uchunga mdogo, mwenye uchunga mkubwa, mwenye uchunga mkubwa, ila ghairi dhalik. Lakini lazim urejeshe amana. Mal ahlu mal malu wal ahluna illa wada'i' wala budda yawman an turadda alwada'i', an tarudda alwada'i'. Mali, watoto, vitu vingine wada'i, na lazima kuna siku uelezee wadaihi, ahadihi na milki uliomilikishwa na Allahu tabaraka wa taala. Basi Umar akatoka usiku huo, anamtafuta mwenye njaa, anamtafuta mgonjwa, hana wa kumlea mgonjwa, hana wa kumtibu mgonjwa, yeye yupo. Au maqhuran au sabil au ibnu sabil, la'allaka hunaka sha'nan min shu'uni nnas, huenda pengine kuna mambo katika mambo ya watu. Kad aba anhu, afwan, kad ghaba anhu, huenda hayajui kiongozi, kwa hivyo anatafuta usiku mwenyewe. Wallahi wallahu, na anajua kwamba Mola jalla wa ala sailun anhu, atamuuliza jambo lile, wa muhasibuhu alayhi, na atamuhesabu siku ya Kiyama. Yanayomtoa nyumbani kwake kupita usiku sio kwamba hana kazi, anaogopa masulia, ataulizwa siku ya Kiyama, kwa nini ilikuwa kadha, kwa nini ilikuwa kadha, kwa nini ilikuwa kadha, na lazima ajibu. Kwa hivyo Umar akakosa usingizi siku hiyo, akapita hata adrakahu taab, mpaka akapatwa na uchofu akachoka. Faladha bijidarin, akenda akaegemea kwenye ukuta, saghiratin faqira, wa nyumba ndogo tena ya maskini. Inaonekana kwamba hii nyumba wenye wao si watu wenye uwezo, maskini. Wajalasa, akakaa kitako kwenye nyumba, yastarihu qalilan, anastarehe kiduchu tu karibu na alfajiri. Idha tahamaki pale pale, samia hiwaran, alisikia mazungumzo dakhili dar, ndani ya ile nyumba. Wa kana alhiwaru, na ilikuwa mazungumzo baina al-ummi wa ibnatiha, baina ya mama na mtoto wake wa kike. Wa kana al-ummu tad'u ibnataha, yule mama alikuwa anamwita mwanawe, kai takhlit al-labana bilma, ili achanganye maziwa na maji yawe mengi, hatta yazdada wa yafi thamanuha bihajatin yaumiha, na yatoshe thamani yake kwa kuondoa haja yao kwa siku moja. Taqulu al-umm, akasema mama, yabnati, ewe mwanangu, imdhiqi al-labana bilma, njoo uchanganye maji na maziwa. Taqulu al-bint, mtoto akamwambia, kaifa amdhiqu waqad naha amiru lmuminin, nitafanyaje kitendo cha kuchanganya maji na maziwa na amiri anakataza jambo hili haramu. Taqulu al-um, mama akasema, inna nnasa yumadhiqun au yamdhiqun, watu wanachanganya. Famdhiqi fama yadri amira almu'minin, changanya na wewe, kiongozi hajui bina, hatuelewi si tuna nini. In madhaqna, kama tutachanganya hajui. Wala yarana, na kubwa zaidi yeye amelala kwake huko, hatuoni leo sasa hivi, kumbe yupo pale pale alisikia. Hivi ndo hali ilivyo. Naam, tajibu albint, binti akamwambia mama, ya umma, ewe mama, in kana amira almu'minin, in kana amirul mu'minin, kama kiongozi wa Islamu la yarana, hatuoni sawa, Lakini farabbu amiril mu'minin yarana, Mola wa kiongozi anatuona, yeye hatuoni. Farab, Mola anatuona. Bas aliposikia maneno yale Umar ibn al-Khattabi, ighrawraqat aina, macho yake yalitoka machozi. Kwa sababu gani yalimwagika machozi macho yake? Kwa sababu ya ghibta wal farah, kwa choyo, anaona choyo kwamba huyu mtoto angekuwa wangu, mtoto aliye sawa kabisa. Ghibt wal farah, na furaha kwamba naam, nyumba imebarikiwa. Thumma aada musri'an ila baiti, kisha akarejea haraka bwana Umar nyumbani kwake. Wadaa ibnata, akamwambia mwanawe Asim, bwana Asim, la afwan. Wasaraa ila almasjidi, kisha akaelekea msikitini bwana Umar. Fasalla alfajra, akasali alfajri. Thumma aada musri'an ila baiti, kisha akaenda nyumbani kwake. Wadaa ibnahu, akamwita mwanawe Asima, bwana Asim, Asim ibn Umar akamwita. Wa amarahu an yatiya bihaqiqati ahli tilka dar, akamtuma nenda nyumba fulani kawaangalie wako vipi kiimani zao na utendaji wao. Aliporudi Asim akampa jawabu zilizokuwa mzuri. Ada Asim ila ibni ila abihi, akaja Asim kwa baba yake bimalumatin wafia, na elimu au ujuzi na uhakika unaotosha, anil ummi wa ibniha, kuhusiana na mama na mtoto wake. Basi alipomwambia kwamba ile nyumba bwana ni nyumba nzuri na kuna mama tu na mtoto wako vizuri, wanajitahidi katika ibada. Alipomwambia vile Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wa qassa amirul mu'minin ala waladihi, akamtolea kisa sasa alichokisikia usiku, ma sami'ahu min hiwarihima, yale aliyoyasikia katika mazungumzo yao. Hakuna mtu anayejua isipokuwa yeye ni mtu wa nne sasa hivi. Wa kwanza ni mama mtoto mwanawe, na Umar alikuwepo anamuhadithia na mwanawe. Watu wanne wajua siri hiyo. Faqala Umar, Umar akamwambia idhhab yabni, nenda mwanangu. Idhhab ya bunayya, nenda mwanangu. Fatazawajha, nenda kamuoe yule mwanamke. Fama araha illa mubaraka, mimi simuoni mwanamke kama huyo isipokuwa amebarikiwa sana, ana baraka huyo. Kwa hiyo nenda kamuoe. Walaallaha, na huenda ukamuoa huyu, fatalidu rajulan, akaja akazaa mtoto yasudu larab, akawaongoza Waarabu wote. Basi akamuoa bwana Asim, akamzaa mtoto wa kike Laila, au alikuwa anampa kunia ya Ummu Asim, akamzaa Laila. Na Laila alipokuwa akaolewa na Abdul Azizi ibn Abdul Malik ibn Marwan. Alipomuoa Abdul Aziz wakazaa mtoto, ndo huyo Umaru ibn Abdul Aziz. Kwa hivyo ni mjukuu wa Umar ibn Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, na mambo yake ni makubwa. Insha Allah tutakuwa tunaelezea kila hatua kidogo kidogo, tupate istifada ya huyu bwana. Ni mtu wa maajabu na ni katika watu wa maajabu, basi na yeye yumo, masha Allah. Allahu tabaraka wa taala amjaze khairi yeye na sisi insha Allah. Yaqulu al-Imam rahmatullah, Umar ibn Abdul Aziz lamahatun ra'i'atun min hayatihi, alama za kupendeza mzuri katika maisha yake. Lamahat, nukta ambazo ra'i' zinafutia mzuri katika maisha yake, ajaib. Yani huwezi kuamini wakati wake huyu alitawala miaka michache kama Abubakar as-Siddiq radhiallahu anhu, lakini utawala wake hakuna mnyama aliyemdhulumu mnyama mwenzio, achilia mbali mtu, mpaka wale wanyama wadudu. Basi mbwa mwitu wanakunywa maji pamoja na mbuzi, wala mbwa hamli mbuzi. Basi wakakaa wazee wanazungumza alfajiri hivi, wakamuona mbwa anapita na mbuzi anaye mdomoni. Ah, mbwa yule ameshika mbuzi. Mzee mmoja akamwambia, tushaumia, Umar ibn Abdul Aziz kashakufa.
Akamwambia hajafa. Akamwambia haiwezekani, kashakufa huyu jamaa. Kama yuko hai hasubutu hata siku moja yule kumla mwenziwe. Ni kweli walipopotea, kumbe alishakufa kabla alfajiri, alikufa. Kwa hivyo wakati wake mashaallah ilikuwa ni wakati wa uadilifu, si watu tu, mpaka wanyama hawadhulumiani, watu wakaishi maisha saida. Wa Umar ibn Abdul Aziz. Umar ibn Abdul Aziz ma'dudun inda ahli al-ilm, anajulikana mbele ya wanailmi, min al-ulamai al-amilina, ni katika wataalamu waliofanya kazi sana, ni alimu katika ulama. Mmoja katika alilmi anasema tulimsomesha Umar, basi punde tukajikuta sisi tunasoma kwake, tukajikuta tunasoma kwake. Ni alim, huwa alim zahid, na alihifadhi Qur'ani akiwa bado saghir, dogo kabisa, huwa alim. Wal khulafai rashidin, na wataalamu wanamuhesabu na kumjua kama ni khalifa katika makhalifa waongofu. Alhadithu anil khalifati al-Abbadi, hadithi kutokana na khalifa huyu mchapa ibada Az-Zahad, mwenye zuhudi, khamisi al-khulafai ar-rashidin, ni watano katika makhalifa waongofu. Hadithun atyabu, ni hadithi mzuri, min nashri almiski, kuliko harufu ya miski. Yani hadithi yake huwezi kuikosa. Mwisho akapewa sumu, akalipwa mmoja katika vijana fedha ampe sumu, akampa sumu. Akaambiwa Umar ibn Abdul Aziz kwamba umepewa sumu na fulani. Akaambia mwiteni aje. Akaitwa, haya, inasemekana umenipa sumu wewe, ni kweli? Akaambia ni kweli. Haya, umelipwa kiasi gani? Akaambia nimelipwa kadha. Akaambia zilete hizo pesa. Akazichukua Umar akazitia Baitul Mal, kisha akaambia ondoka, nenda usipoonekana. Haya, ondoka haraka. Ajaib. Ni miongoni mwa watu waliofanya maajabu biidhnillah. Huwezi kuamini historia yake katika utendaji wake. Ajaib. Allahu tabaraka wa taala akampa baraka ya kutosha mpaka watu wanatafutwa wende wakachukue riski zao, hamna mtu, kila mtu amejaa. Allahu musta'an. Kwa anasema hadithi yake huyu bwana, atyabu min nashri almiski, ni mzuri kuliko mafuta ya miski. Wa azha min qita'i rawd, na hadithi yake inapendeza kuliko kipande cha ardhi kilicho na matunda, arrawd, kilicho na matunda, yani miti mizuri kabisa. Hadithi yake iko sawa. Wasiratuhu, na sira yake, alfadha algharra, na sira yake algharrau nzuri. Wahatun, sira yake ilikuwa ni waha, na waha maana yake ni shamba, ni kama shamba mi'tar lililo na matunda. Aina ma halalta minha, popote utakapoingia katika sira yake, alqaita nabta, unakutana na tunda taria lililokuwa zuri bichi kabisa. Wa zaharan bahia, au unakutana na ua linalopendeza kwenye sira yake. Yani ukiingia kwenye sira yake utakuja kuona kwamba kuzaliwa kwake, sira yake, mwenendo wake, utawala wake, nani yake, kila kitu ajaib, kila unapopita na ajaib. Kwa hiyo anasema kwamba wasiratuhu alfadha, na sira yake ya kipekee huyu, algharra, nzuri ya kuvutia, wahatun, ni kama shamba mi'tar linalo matunda, lililojaa matunda na miti, kiasi ambacho aina ma halalta minha, popote utakapofika kwenye sira yake, alqaita nabtan tariya, unapata tunda lililokuwa bichi kabisa, safi kabisa. Wa zaharan bahiya, na unapata maua yenye harufu mazuri ya kupendeza. Wa thamaran jania, na matunda yaliyo chini, jana yaliyo karibu. Wajana aljannataini dan, matunda yaliyokuwa mazuri kabisa. Ajaibu wa gharaibu dunia.
Wa idha lam yakun fi wus'ina, na istakapopatikana wasaa an nastawiba alana tilka sira, kuelezea sasa hivi sira yake, allati izdana biha hamu tarikh, ambayo imeingiwa na kutajwa kwenye midomo ya tarikh. Fa inna dhalika la yamna'una min an naqtifa, kama hatuwezi kuchukua chote basi haituzuii kuchuma kuokota min raudhiha zahara, katika shamba lake matunda kidogo kidogo, tutapata tu mambo ya kujifunza kwa huyu jamaa ajaib. Wa an naqbisa, na tukapata min nuriha, katika mwangaza wake, wamdhata, tukapata mwangaza nuru, tutapata tu nuru katika sira yake. Dhalika lianna ma la yudraku kulluhu, hivyo vyote ni kwa sababu kisichopatikana chote basi la yutraku ba'dhuhu, haiachwi iliyopatikana. Wataalamu wa fiqhi pia wanasema hivyo, ma la yudraku kulluhu la yutraku julluhu, kisichopatikana chote hakiachwi chote. Chukua kinachopatikana, ndio hakipatikani chote. Sasa wasema nakisubiri mpaka kipatikane, hakipatikani chote. Ma la yudraku kulluhu, kitu ambacho chote hakipatikani, la yutraku ba'dhuhu la yutraku julluhu, hakiachwi chote, kinachukuliwa kilichopatikana. Kwa hiyo na sisi tusipate yote, tutachukua baadhi ya mambo yake Bwana Umar, na ni muhimu sana, na historia yake ina somo sana, na maisha kwa kila mmoja kati yetu kama ni Muslim, basi lazima tusome na tutafaidika. Ajaib, ni mtu wa maajabu sana. Allahu tabaraka wa taala amemleta wakati wake, subhanallah, yani takriban kwa viongozi wa Amawi au wa Umawi ni mtu yatafawaq, yuko juu sana. Alhamdulillah, aliingia katika nyakati ambazo watu waliopita wamedhulumu sana sana, mpaka watu wakawa wanatishika. Lakini alipoingia, jambo la kwanza akawatangaza wote waliodhulumiwa wamfike, waje waliodhulumiwa waje wachukue mali zao. Na naam, hakuna mtu aliyebakia na dhulma, watu wote wakapewa mali zao, wote wote. Sasa ni mtu wa maajabu sana, apigiwa mfano kabisa. Tumalizie fakara hii, fa ilaika thalatha suwarin, basi chukua hali tatu, sura tatu hivi, mifano mitatu, min hayati Umar, katika maisha ya Bwana Umar ibn Abdul Aziz. Natba'uha suwarun ukhra, tutafuata sura hadi nyingine, fi kitabin talin idha adhina Allahu wa yassara. Shekhe anasema tuna suwari tatu, tutafuata sura nyingine na nyingine katika kitabu chingine atakapoadhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Fa ilaika thalatha suwarin, chukua sura tatu, min hayati Umar ibn Abdul Aziz, tatba'uha suwarun ukhra. Sasa hivi chukua tatu hizi, lakini ziko nyingine, tatba'uha suwarun ukhra, zitafuata sura nyingine, fi kitabin, katika kitabu chingine, talin, kinachofuata, idha adhina Allahu wa yassara, Mola Jalla wa Ala atakapoidhinisha na kuwepesisha. Tumwombe Allahu tabaraka wa taala tawfiki, atusamehe makosa yetu na tuongezee hasana zetu na atufufue maa nabiyina wa shuhada wa siddiqin na atuingize katika janna bisalamin. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa ant wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.